Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia Mungu, huyu amekutukana, huyu amekufedhesha wewe. Ukishamuuzia Mungu vita kama hiyo, Mungu ndiye huwa anainuka, kwa sababu Mungu hawezi kukubali kutukanwa. Mungu hawezi kukubali kufedheheshwa. Kwa hiyo huwa anasimama upande wako, anaamua kukutetea. Kuna kamtu kana kusumbua hapo ofisini kwako, alafu unaona bishana nako, ndio maana ngoma inakuwa ni ngumu. Wewe unashindana naye, wewe unabishana naye. Hiyo ngoma hakuna kubishana na mtu mwaka huu. Mwambie jirani yako, mwaka huu hamna kubishana na mtu. Wakitutukana tunaenda kwa Mungu. Akinifanya tu singi, mimi ni kwa Mungu. Akiniangalia tu vibaya, macho mekundu simuelewi, ni kwa Mungu. Haleluya. Hamna kubishana na mtu. Mtu uliookoka ukianza kubishana na mtu utashindwa. Watu wana maneno, watu wamechanjia, wana maneno. Hamna kubishana na mtu. Hata akiniangalia vibaya, akinipandisha, akinishusha, namwambia Mungu, umemwona amekupandisha alafu amekushusha. Angalia, muangalie. Silaha sio vya mwili, ni vya roho. Hatutabishana na mtu. Hatutamnyali mtu. Akitunyali sisi amemnyali Mungu. Akimsema tusema sisi amemsema Mungu. Akitutukana sisi amemtukana Mungu. Na sisi tutashtaki mbele za Mungu ambaye anasema hataingiza hata mshale. Katika jina la Yesu tunasema wakijipanga kurusha mishale kwetu, hakuna mshale utakaotupata, hakuna mshale utakaotugusa. Kitabu cha Isaya 54:17 anasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Nami ninasema mchana wa leo, kama kuna silaha ziliandaliwa juu yako, Bwana amenituma kwa jina la Yesu, hizo silaha walizoandaa hazitafanikiwa juu yako. Kila aina ya silaha ambayo adui alipanga kuangamize nayo haitakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, kila silaha walioandaa kinyume na maisha yangu haitanipata, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo ninanyamazisha silaha zao zote, ninazima silaha zao zote, ninafuta silaha zao zote, ninaangamiza silaha zao zote, ninaharibu silaha zote, kila shimo wanalochimba kinyume na maisha yangu sitatumbukia, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu.
Ninanyamazisha silaha zao zote, ninazima silaha zao zote, ninafuta silaha zao zote, ninaangamiza silaha zao zote, ninaharibu silaha zao zote. Kila shimo wanaochimba kinyume na maisha yangu sitatumbukia, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Au maadui zangu wanaoyafuatilia maisha yangu, au maadui wanaofuatilia maisha yangu, wanaorusha mishale usiku na mchana, kwa jina la Yesu, hiyo mishale ikawarudie wenyewe, ikawarudie wenyewe.
Au maadui zangu wanaofuatilia maisha yangu, au maadui wanaofuatilia maisha yangu, wanaorusha mishale usiku na mchana, kwa jina la Yesu, hiyo mishale ikawarudie wenyewe, ikawarudie wenyewe.
Hayo mashimo waliochimba kwa ajili yangu wakatumbukie wenyewe, wakatumbukie wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapigwe, wakaanguke kama wale wanajeshi wa Senakeribu walivyoanguka, walivyouawa kwa jina la Yesu.
Au mashimo waliochimba kwa ajili yangu wakatumbukie wenyewe, wakatumbukie wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapigwe, wakaanguke kama wale wanajeshi wa Senakeribu walivyoanguka, walivyouawa kwa jina la Yesu.
Natangaza, natangaza maadui wote wa maisha yangu wakaanguke, wakaanguke, wakaanguke.
Natangaza, natangaza maadui wote wa maisha yangu wakaanguke, wakaanguke, wakaanguke.
Kila mabaya wanayopanga, kila mabaya wanayokusudia hayatanipata kwa jina la Yesu.
Kila mabaya wanayopanga, kila mabaya wanayokusudia hayatanipata kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi mwana wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu.
Ukiamka, ukilala, wewe ni mwana wa Mungu. Ikija sauti inakwambia wewe sio mwana wa Mungu, sijui ulifanya nini jana, sema mimi ni mwana wa Mungu kwa nguvu. Na kama ni mwana wa Mungu, manake una haki ya kulindwa, una haki ya kupiganiwa, una haki ya kutetewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una haki ya uzaliwa wa kwanza mbele za Mungu. Mungu anatulinda. Ifike kipindi wana wa Mungu tusiishi maisha ya kinyonge. Ifike kipindi watu wajue kwamba sisi tumeokoka. Senakeribu alisema kwamba na ijulikane leo kwamba sisi, wewe Mungu upo unaishi. Ijulikane leo. Ifike kipindi watu unasimama mbele unaambia Mungu ijulikane leo. Ijulikane leo. Kwenye kazi yako unamwambia Mungu ijulikane kwamba mimi hapa ofisini mimi ni mtumishi wako. Pale ofisini kwako natakiwa watu wajue kwamba wewe ni mtumishi wako. Kama kuna wachawi wakiguswa hawagusiki, wewe mwana wa Mungu ijulikane kwamba kuna kiboko ya wachawi. Usiruhusu maisha yako yachezewe chezewe. Usiruhusu maisha yako yaguswe guswe. Usiruhusu watu wakuguseguse wakuogope. Usiruhusu. Wanatakiwa wakuogope. Kama kuna watu wanaogopa kwa sababu ya uchawi, wewe silaha zako ni kubwa, silaha zako zina nguvu kuliko wachawi, kuliko tunguli, kuliko waganga, kuliko mashetani. Silaha za vita vyako zina nguvu kuliko silaha za vita vyao. Kwa hiyo wakiinuka juu yako, unawaambia Mungu wangu ninayemtumikia atakuonesha kwa jina la Yesu, na kutuma kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mwambie Mungu, simama upande wangu, nenda ukajioneshe katika hili. Mwambie Mungu kajioneshe, kajioneshe Bwana. Kwa nini nimeumwa muda mrefu? Kwa nini teseke muda mrefu? Kwa nini kuna watu wanafurahia mateso yangu? Kwa nini watu wafurahie kuumia kwangu? Yaani mimi ninalia, kuna watu wanafurahia.
Yaani mimi nateseka, kuna watu wanashangilia. Hapana, sio wakati huu. Nawaambia kanisa, huu sio wakati wa maadui zetu kushangilia mateso yetu. Hapana. Huu ni wakati na wao waseme pale sio mahali pa kuguswa. Natumia gharama, nahangaika hiki na huko, alafu kwa sababu kuna watu wamesababisha. Hapana, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna tatizo limetengenezwa na watu, nasema kwa jina la Yesu Kristo linawarudia waliotengeneza katika jina la Yesu Kristo. Aina yoyote ya magonjwa, aina yoyote ya mateso yaliyosababishwa kwenye maisha yetu, nasema tunayafuta kuanzia leo. Kama kuna aina yoyote ya laana na mikosi ililetwa kwenye maisha yetu, nasema kuanzia leo, kuanzia leo tunamtangaza Mungu aliye juu, aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeshindwa. Anasema kwamba halali wala asinzii wala aachi mguu wetu ukusogezwe katika jina la Yesu Kristo. Anatembea kwenye maisha yako. Hao maadui waliopanga kwenye maisha yako leo wakapigwe kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanyika juu yetu itakayofanikiwa, itakayofanikiwa. Na kama kuna silaha waliwahi kufanya, leo zinazimika kwa jina la Yesu, zinazimika kwa jina la Yesu. Tunazirudisha huko zilikotoka kwa jina la Yesu. Kila ubaya waliokusudia kwenye maisha yetu hawataupata, hautatupata katika jina la Yesu Kristo. Haya, kama kuna maneno walitamka, kama kuna maneno walitamka kwetu, nasema kwa jina la Yesu Kristo, maneno yale yatawarudia wao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Haya, urozi wowote waliotuloga, nasema katika jina la Yesu unarudi kwao, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao katika jina la Yesu Kristo, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao. Kama kuna haki walitunyima, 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 nasema katika jina la Yesu tunapokea, tunanyang'anya, tunakamata haki zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Katika haki ya uponyaji tunaichukua, haki ya kuwa uzima tunaichukua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumanne usiku nikawa namwambia huyu mama, huyu mama, mama, naongea na wewe. Jumanne usiku nikawa nakuombea. Nilipokuombea asubuhi nimeamka mgongo unaniuma. Nilikuwa namwombea huyu mama. Na Mungu akaniambia huyu mama anatakiwa arudi kwao Songea, amekaa Dar es Salaam karibu mwaka wa 3 anatibiwa. Alafu anatibiwa au ugonjwa hauishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu akaniambia kwamba anatakiwa arudi Songea. Mama anaanza kufunga nguo, unarudi Songea ukiwa mzima. Mimi nakwambia pale kijijini kwenu tutakwenda kufungua kanisa la Church of God of Prophecy. Utakwenda kuonesha matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama wewe utakuwa ushuhuda. Songea pale. Kunaitwaje? Kunaitwaje? Mwanamonge. Tunakwenda kuweka kijiji. Wewe mchungaji atakuwa Filipo. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwambia kitu ambacho nakwambia kweli. Roho wa Mungu akaniambia inatosha. Anatakiwa arudi nyumbani. Amekaa mwaka wa 3, anaugua apone, anaugua apone. Lakini kuna watu walikuletea shida. Nasema katika jina la Yesu Kristo utakwenda kuwa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kijiji chenu wakimwamini Mungu, watamwamini kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna ubaya walitengeneza kwamba utafanikiwa, hautofanikiwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mauti walitengeneza kwako, nasema katika jina la Yesu, kama mtumishi wa Mungu, haitokuepata hiyo mauti. Lakini kila aliyehusika utamzika, tutawazika mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo.